Tumzungumze Ahoua Charles Jean. Haonekani kuwa ni mchezaji anayewafurahisha sana wana Simba na wengi wanaimba kuwa wanahitaji namba 10 mwingine, lakini ukizitazama namba zake kwa idadi ya mechi ambazo amecheza, hata Chama hakuwahi kufikia idadi ya namba hizi. Ndio ukweli uko hivyo, sio Gwamaka? Hakuwahi kufikia kwa namba ya mechi ambazo amecheza.
Chama alipiga penalti nyingi sasa. Unaweza tukauliza hivyo pia.
Watu wanakwenda kwenye namba, lakini Faraji, twenzetu.
Kipindi ambacho Chama yupo wapiga penalti walikuwa wengi.
Twende hapo.
Kwa hiyo specialist wa kupiga penalty Simba ni Jean Charles Ahoua, lakini kuna wakati inaweza ikatokea akambless mtu apige kama ambavyo ilitokea Ateba alipofunga ile penalty ya mchezo gani huko?
Ya Pamba ile.
Ya Pamba, eh? Yes, ya Pamba. Kwa hiyo unajua bwana, watu hawafanani. Yaani mimi naona kabisa Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri ambaye kuna changamoto ambazo anazo ambazo katika mazingira ya kawaida hamna mchezaji ambaye ni mkamilifu. Lakini kusema kwa mazingira naona kuna nyakati kuna vile anavifanya vinapunguza hata ile sifa kuwa na namba kubwa. Yaani nikiwa na maana unapokuwa kiungo, yaani wewe ndio mpishi, si ndio? Tunaweza tukawagawa kwamba wewe wa kuzuia, wewe pola mali, mpe fundi apeleke mpira juu afanyeje anachofanya. Lakini anakuwa anapoteza sana mipira. Kuna wakati hata first touch yake wakati mwingine inaua move ya Simba. Yaani wewe unapopokea mpira kwa mara ya kwanza, ukiupokea vizuri, maana yake unaipa timu yako faida kwenda mbele kama ni uko karibia na goli.
Na uzuri ndio mpishi sasa, sio?
Ikiwa tofauti, maana yake unaua move tayari, umeshasababisha mabeki wamesogea nyie, first touch yako mbovu, maana yake mnaenda kushambuliwa nyie. Mnaweza mkafungwa. Namba zake zinambeba sana. Lakini kiuchezaji mimi nafikiri bado ana muda wa kuboresha zaidi. Yaani kuboresha nikiwa na maana kupunguza mistakes ambazo zinamuondolea sifa ya kuwa kiungo mshambuliaji bora zaidi. Kwa sababu ukifuatilia kuna yaani ndani ya dakika 90 mechi, yani mechi nyingi anakuwa na hiyo issue ya kupoteza mipira. Mimi kwangu naona naitafsiri kwamba moja ya eneo nyeti ambalo kwa mtu ambaye anaujua mpira, kwa mtu ambaye amecheza mpira, unaambiwa kabisa kwamba kiungo hutaki kupoteza mpira kizembe. Yaani hautaki, kwa sababu endapo wewe ndo mashine unapoteza kizembe, what if kwa fulani wale ikitokea kwa fullback utasemaje?
Sawa.
Ambaye tunamtemu kwamba yeye ni kazi yake ni kuzuia zaidi.
Lakini anaonekana ni mtaalam sana kwenye mipira ya kutenga, special penalty. So far hajapoteza chance yoyote.
Yeah. Hajapoteza, lakini ule upigaji wake kuna siku anaweza akaja akamuotea. Yaani nakwambia watakuja kumuotea kwa sababu yani kitu ambacho kinampa faida anakandamiza. Ingekuwa ni hizi soft afu ananyata vile, ujue kuhama direction kwa kipa ni ishara maana yake umemuini. Lakini anapoenda upande ule ule maana yake ni bahati kwamba mpira wakati mwingine speed ndio unamzidi.
Kabisa.
Match Recap.